Nimeshawasalimia. Ngoja unaogopa nini? Odi. Hemu wahi basi huku. Mnalala tu humo ndani. Kama kazi sasa hivi.
Karibuni.
Asante. Kwema?
Kwema.
Habari za maisha?
Salama.
Familia.
Salama.
Umemaliza? Habari dada.
Salama.
Vipi, mmeshinda salama?
Tumeshinda salama.
Maji yanatoka ndani?
Yanatoka, karibuni.
Kwa hiyo mko salama kabisa.
Tuko karibuni lakini.
Hata sisi tumeshakaribia, niko mwenzangu. Mimi naitwa Steven Moses.
Vipi lakini si mnaishi wangapi hapa?
Naishi mimi na dadangu.
Oh, safi.
Ah, okay.
Mwite tumsalimie.
Naye mara moja.
Hayupo ndani.
Kaenda.
Ametoka mena? Mpigie simu, mpigie simu.
Hajaenda mbali sana. Vipi, kwani mna shida naye?
Ya, nipigie simu.
Haraka. Fanya haraka kidogo.
Vipi lakini? Ina maana hii nyumba wote mnaishi watu wawili humu ndani.
Ah, inawezekana, si mjini hapa ndugu yangu.
Kwa nini msipangishe na nyewe mkapange?
Kama tumejitolea ndugu yangu inaita? Lete tuongee, lete niongee. Habari, lete niongee.
Weka loudspeaker.
Samani. Kwema. Uko mbali? Mbali ni tumboni.
Tuko kwako hapa.
Tuko kwako hapa, tulikuwa tunaomba ufike mara moja kwa sasa hivi. Tunaomba usituulize dada, tunaomba ufike hapa lakini ni kwa wema sana.
Hata mimi niongee naye.
Asante, Mungu akubariki.
Hata mimi niongee naye. Dada.
Ni mwenzangu huyo nimempa simu ongee naye.
Acha yani unaongea naye sasa hivi ni Ndaro sasa. Wewe si unaishi na dada tuliyemkuta hapa nyumbani? Ya, tuko naye hapa, tuko kwako hapa, ndio maana nakwambia rudi nyumbani sasa hivi. Kuna vitu inabidi tuzungumze hapa. We, si unaweza kupata boda boda hapo ili kutuokolea muda.
Chukua bodaboda, leta, sijana maelezo wewe huwezi kueleza. Chukua bodaboda hapo tutampa hata kumpa. Usije ukahisi ndugu yako kaibiwa simu. Huyu hapa.
Kaka amewaelewa.
Ongea kusikia.
Ongea naye, ongea kusikie, sema halo.
Dada. Hem, njoo mara moja hapa.
Hebu chukua boda boda haraka uwahi, jitahidi kidogo.
Mwambie achukue bodaboda.
Haya.
Au kuna boda boda hapo mpeni ongee naye.
Amekusikia kaka, amekusikia.
Nimuelekeza kulete wapi?
Basi karibuni ndani tumsubirie.
Ndani hatuwezi kuingia.
Amna hapa jua kali kakaangu.
Hamna.
Twendeni tu.
Hapana, mimi kwema.
Basi mimi naingia ndani, akija nitatafuta. Maana mimi siwezi.
Basi acha mlango wazi.
Acha mlango wazi au anakuwa. Si hayuko mbali na
Kaka zanguni tuingieni ndani tumsubiri.
Si anakuja, hayuko mbali umesema.
Kaka, karibu ndani.
au mbona nivuta? Ngoja aje. Wewe ngoja aje.
Mbona watuvuta kwa nguvu ndani? Unataka tufanye nini?
Wale.
Dau, changamka.
Asante, nitakupigia basi. Vipi?
Alafu hii suruali mwenzake ndio hii gauni.
Ushishajuka. Cheni original. Habari lakini.
Kwema dada.
Salama za kwenu?
Salama. Mambo anasemaje?
Yule bodaboda ageuka geuka nyuma. Nenda tu kaka, shamalizana na wewe. Habari ya huko utokako?
Kwema lakini.
Nzuri tu.
Ndiyo. Ndio.
Nawasikiliza, karibuni.
Safi.
Asante.
Zamida bwana.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Biashara zinaendaje? Au huna biashara?
Zinaendelea vizuri.
Unafanya kazi gani?
Mbona siwaelewi?
Unafanya biashara gani?
Yaani sisi ni Wasamaria wema, tunapita kila nyumba tumejitolea. Hatutaki malipo wala nini. Kwa hiyo tunawajulia hali watu wakiwa tunawasalimia.
Tupita
Kaka.
tulipofika hapa tukamjulia hali huyu, tukamuuliza mwenzako yuko wapi, akatuambia umetoka. Tukamuuliza ana uwezo wa kurudi, akakubali. Una uwezo, ndio tukupigia simu urudi na wewe tukujulie hali ili tuendelee na tiba zingine, tuendelee kujulia watu wengine.
Kina kaka, samanini.
Tuna sehemu nyingi za kupita kujulia hali, mashuleni, mahospitali, wapi.
Mambo.
Kwa lengo kubwa ilikuwa ni kusalimia tu.
Vipi lakini kwema?
Ngoja wewe tushakusalimia tuko na huyu. Vipi lakini usalama upo wa kutosha?
Mbona huitikii salamu? Ina maana sisi ni waji Ndaro, njoo, njoo. Naona hawapendi kusalamu. Ah, basi ka basi. Kusalimiwa utaki.
Yaani wewe Hajra umenitoa mimi mkuku mkuku huko, kumbe kitu chenyewe ndo hichi. Hivi hawa ni watu wa kuniitia mimi kweli? Nimeacha ofisi huko sijafunga.
Yaani laiti ungejua mimi mwenyewe nilivyopelekwa mkuku mkuku kama wewe. Bora tena umekuja tu unisaidie. Ah! Pole kwa jua, ingia tu ndani.
Yaani nimechukua bodaboda, yani jamani. Ah, ngoja kwanza nikanywe hata maji.
Ingia tena ndani.
Hapo hapo sasa.
Kwema kiongozi.
Bwana habari.
Salama vipi?
Swali.
Wema.
Oa mimi mgonjwa.
Zima gari tuongee mara moja kaka. Sorry.
Vipi mnasemaje?
Ah, mwenyewe unaendesha gari umevimba. Salama lakini. Bwana usiogope vitu barabarani. Kwanza wanasema ukikuta kama mtu kamekaa katikati kwenye njia ya poli, twanga! Ukikaa vibaya ni ajali hiyo. Halafu mtangulize Mungu, sawa? Barabarani mtangulize Mungu. Ukikutana matrafiki usiwe na jeuri, matrafiki ndio usalama wa hapa nchini kwetu. Sawa? Mbona umekunja sura hivyo sasa ndugu yangu, utafikiri tumekuomba hela.
Na wahi hospitali naenda kumcheki mtoto.
Anaumwa nini tena?
Malaria.
Malaria nikajua mimi labda sio anaumwa nini, kumbe malaria.
Nikajua corona nini, kumbe kagonjwa kadogo. Sikia.
Pole bwana.
Pole kwanza, sawa? Sikia.
Habari yako lakini.
Kwema lakini mzima wa afya.
Yaani sisi tunataka tukusalimie tu ndugu yetu. Ni salamu tu. Kwema lakini. Sasa hivi sisi tunasalimia watu bwana ndugu yangu.
Mambo nasemaje lakini?
Au we mind? Tunaomba hela basi.
Poa, mimi naondoka bwana, mimi niko speed bwana.
Asa unaenda wapi? Eh?
Sasa sisi bwana tumekusimamisha hapa, tulikuwa tunataka tu tukusalimie, tukusabai, tukujulie hali, familia, wewe unaendeleaje? Eh? Sio tupanikie sasa. Sasa ukipaniki mwisho tutaanza tupigane hapa sasa. Sababu ukipaniki sisi tukapaniki tutapigana mwisho wa siku. Tumekusimamisha Steve, tumemsimamisha kwa wema, anaanza kufoka. Unafoka nini sasa? Sisi lengo letu tukusimamishe, tukusabai, tukujulie hali.
Tusogeze basi hapo mbele mwenge rufungira hapo. Nani?
Au tukimbize pale nyumbani afu utaenda hivi nani.
Au tupe buku tuchukue boda boda hapo tu.
Sikia.
Eh?
Au katoto hapa kuongea na simu.
Wadau. Yo.
Nini?
Kwema.
Sema.
Karibuni mkae. Karibu mkae.
Mambo anasema, ngoja tupumzike kwa hapa kwanza.
Karibu mkae hapa.
Kwema lakini.
Wema, karibuni.
Salama.
Asa ndaro anza.
Anza wewe bwana, kitu chako ndio chepesi.
Nini hiyo? Karibuni, tunahudumia kunyoa, scrub, massage.
Unyoa?
Sawa.
Ndio.
Ah.
Anza Steve, anza.
Sasa mnaonekana hamna bei hapa eh? Kunyoa shilingi ngapi?
5,000.
Ah, okay. Kuifanya sura shilingi ngapi?
Scrub yani maana yake. Ah, okay. Kuanzia 10,000, 20, 30 na kuendelea kutokana na pesa ya mteja.
Ah, zile za body to body. Mnisigine kamwili kangu.
Aya baba.
Huwa mpo wangapi humu ndani?
Tuko sisi hapa madada wa kufanyia usafi, afu kuna kinyozi, then kuna bosi wetu.
Na meneja.
Na meneja.
Eh.
Na meneja hajambo.
Mzima.
Ajambo.
Mzima wa afya.
Mzima.
Tunatokana naye?
Hivi meneja yupo wapi?
Meneja yupo ila bosi ndio yupo maeneo kama sio mbali hivi, ametoka sasa hivi.
Hivi okay. Hivi naweza mkanipatia maji ya kunywa?
Maji hapana.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Hamna shida. Tukawasiliana na huyo bosi aje tu kidogo naye.
Kwani
Nyesi mko salama, ni wazima wa afya, si ndio? Tuombe basi tuongee na bosi mara moja.
nyie shida yenu ni
Hebu na
Au unataka kazi?
kunyolewa au au mnataka kazi?
dada usiwe na hebu fanya hivi ile wigi nione.
Usiwe na haraka.
Fanya hivi. Original ile nilikuwa nakwambia original.
Mmefurahi? Sikia sasa, mimi tumefurahi kuona mna furaha, wazima wa afya. Tunataka tuone na bosi wenu.
Kwa hiyo mtaki kunyoa?
Mnaweza mkampigia simu bosi wenu tukaje kuzungumza naye.
Sawa.
Aya, yani tunani. Alafu nyinyi washauri katika kazi zenu. Mtangulize Mungu mbele. Wewe. Hey, kila kazi inahitaji utangulize Mungu. Hapa sisi tutakuwa tunakuja kuwaona mara kwa mara. Sawa?
Ile simu mbovu tutauana kwa joto humu sasa.
Ile.
Ushapiga?
Yaani nyie mbona mna maneno mengi? Nimpigie bosi au mnatoa ushauri?
Mpigie bosi niongee naye, hata niongee naye.
Mpigie bosi. Ndaro shika shaka.
Weka on speaker. Niongee naye.
Nikitoa neno langu tena so nini? Mpigie bosi aje tuangalie utaratibu ukoje. Sawa?
Hello.
Mwambie achukue bodaboda kabisa aje.
Bosi upo mbali, maana kuna wageni wako hapa. Wamesema kwamba kama uko mbali chukua bodaboda uje, watakuja kukulipia.
Tutaongea tutajua tunafanyaje, mwambie tu tutajua.
Aya sawa. Amesema kwamba msubiri kidogo anakuja.
Anakuja.
Anakuja?
Yeah.
Nikupisha ukae.
Hamna, ngoja.
Hamna shida.
Tuongee kwanza na nani, hamna shida tu.
Tena wewe hapo tunaweza kufanya rafu dread fresh kabisa.
Unakuwa mweupe.
Yeah, unakuwa mzuri.
Ndivyo mnavyowafanyaga.
Una scrub unakuwa mweupe kabisa.
Sawa.
Kama kwa mzungu.
Ah.
Bosi wetu hapa.
Umetufuata mpaka huko?
Eh? Huyu naye anapenda salamu, si ushasalimiana wewe?
Napenda kusalimiwa.
Ndio bosi.
Hao watu wenyewe mlionitia ndo hawa.
Ndio.
Sasa wewe tushakusalimia kule umetufuata hadi huku tena rafiki yangu.
Yaani nimewafuata wakati mimi hapa ofisini kwangu.
We! Nani kawahi kufika? Nyie msimuogope bosi wenu. Semeni ukweli, nani kawahi kufika?
Sasa hata kama wahi kufika kwako hapa kaka.
Sikia, unaona hawa wapumbavu?
We dada, we. Naona vichwa hivi vichwa vizuri. Nani umemwambia mpumbavu?
Wa nini umesema?
Wapumbavu wakubwa nyinyi mliokosa kazi.
Unarudia.
Unarudia tena.
Yaani nyie msinivuruge, mmesikia? Kama nyinyi mmevurugwa, mimi nimevurugwa zaidi. Kwanza mmenipotezea gharama zangu za bodaboda. Mnanielewa?
Choko choko mchokoe pweze, sisi wauni hautatuweza. Upo. Nyanyasa watoto sio sisi. Ndaro. Tuondoke kwa
We koma. Uondoke uende wapi?
Unataka
Chukua hela.
Tuwapige.
Chukua hela.
hela ya?
Yaani nitapigika hapa.
Ya pikipiki.
wewe hapo hatukusalimiana hujambo.
Nani unamsalimia nani?
Nipe mkono, nipe mkono tushindane.
Hivi. Nitawapulizia mafuta ya cherehani.
Hivi mnajua kama mpo ofisini kwangu nyie?
Chukua hela, chukua hela.
Eh?
Mnajua kama mpo ofisini kwangu?
Funga mlango. Rose, funga mlango.
Mnataka niite security, si ndio eh?
Security gani tena jamani?
Dada anaanza kututisha na hilo shati kama la kudakia mpira.
Ah, sikia, sikia.
Haya, mlango umefungwa.
Acha leo.
Tuone kati ya nyie na sisi nani vinubi.
Haya.
Chukua hela.
Umefunga mlango.
Sitafanyaje bwana?
Umefunga mlango.
Kwani nifanyaje?
Wanataka watu uwe.
Wanatubaka.